السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي من علينا بمواسم الخيرات وأبقى في أعمارنا لنزداد من الحسنات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم موقوفون في يوم لا يجزي أحد عن أحد شيئا. أيها المسلمون الأفاضل، إن من نعم الله على عباده أن جعل لهم مواسم للخير فيها يزيدون أعمالهم ويتقربون لخالقهم تشرف الأعمال فيها بشرف الزمان. فقد روى الإمام الطبراني من حديث محمد بن مسلمة الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لربكم في أيام دهركم نفحات فتعرضوا لها لعله أن يصيبكم نفحة منها فلا تشكون بعدها أبدا. أيها الإخوة، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Maudhui ya khutba yetu siku ya leo anil ahadith fi shahr Shaaban, ni kuhusu matukio ya zama kadri yalivyokwenda umri katika mwezi wa Shaaban, matukio muhimu katika umma yaliyotukia ndani ya mwezi wa Shaaban. Leo tukiwa tarehe 1 ya mwezi wa Shaaban mwaka wa 1443 tangu hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi wa Shaabani, zimebaki siku chache kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokea Imam at-Tabarani kutoka kwa Muhammad bin Maslama al-Ansari kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: inna lirabbikum fi ayami dahrikum nafahat, Mwenyezi Mungu ana zawadi hutoa katika masiku yanayopita ndani ya mwaka. Kuna zawadi, kuna siku maalum ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ana zawadi huzitoa. Fata'arradhu laha, tafuteni siku kama hizo zenye zawadi zinazopeanwa na Mola wenu. La'allakum an yusibakum nafhatun minha, huenda mkapata kitu katika siku kama hizo, huenda ukachaguliwa katika watakaopata zawadi katika siku kama hiyo. Fala tashkawna ba'daha abada, kisha ikawa ndo sababu usipate tena kuwa ni muovu baada ya siku kama hiyo. Mwenyezi Mungu ana siku ambazo kwamba lau atakuchagua ni wewe, itakuwa ndo amani kwako wewe, hutopata tena kuharibikiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ahimiza, tafuteni. Sasa kuna masiku Mwenyezi Mungu kayajaalia kuwa ni matukufu au yana ubora kushinda masiku mengine. Kuna miezi huwa ni mitukufu, kama tumetoka kwenye mwezi mtukufu wa Rajab na miezi mingine minne iliyokuwa mitukufu. Kuna siku ya Ijumaa huwa ni tukufu kushinda siku zote za wiki. Kuna watu huwa ni watukufu kama mitume Mwenyezi Mungu na kadhalika.
Kuna mambo na masiku huwa matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu, miongoni mwao ni masiku ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaabani. Shaabani una utukufu wake kwa namna yake, mbali na ile miezi minne mitukufu iliyotajwa. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi kama huu wa Shaaban akiupenda sana. Wa kana yazidu fihi min al-ibada ma la yaziduhu fi ghairihi min ash-shuhur, alikuwa akifanya ibada nyingi ndani ya mwezi wa Shaabani asofanya miezi mingine isiyokuwa hii. Fa fi hadith an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu shahran akthar min Sha'ban, hakuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga mwezi zaidi kama alivyokuwa akifunga mwezi wa Shaaban. Fa innahu kana yasumu Sha'ban kullahu kama rawahu al-Imam al-Bukhari, alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani wote. Hadithi hii ya Sayyidatuna Aisha ameipokea Imam al-Bukhari. Wa an Ummi Salama, na kutoka kwa mama yetu Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha qalat, asema ma raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yasumu shahrayn mutatabi'ain illa Sha'ban wa Ramadan, rawahu at-Tirmidhi. Asema sikumuona Bwana Mtume sallam akifunga miezi mingine miwili yenye kufuatana illa Sha'ban na Ramadhan. Hawa ni mama zetu watukufu wawili watueleza hadithi na amali za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, ndani ya mwezi kama huu wa Shaaban. Hii ndio ilikuwa ada yake, akifanya bidii kutaka kufunga, akifunga kama kufunga kote mwezi wa Shaabani na Ramadhani akishikanisha wakati mwingine, au akifunga sana katika masiku ndani ya mwezi wa Shaabani kushinda miezi mingine yote. Na sababu alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huu ni mwezi ambao kwamba yaghfulu nnasu anhu, watu husahau mwezi kama huu. Alipoulizwa sababu haswa kwa nini kukithirisha mwezi wa Shaabani kushinda miezi mingine, qala Nabii sallallahu alaihi wasallam dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu, ni mwezi ambao kwamba watu husahau. Falidhalik kana sallallahu alaihi wasallam yuhyi al-ibadata fihi, alikuwa akihuisha ibada ndani ya mwezi kama huu. Wa hadha yadullu ala fadilati al-ibada fi waqti ghaflati an-nas. Hii yaonyesha fadhila ya kufanya ibada wakati watu wameghafilika. Watu wameghafilika, hawatambui kuna ibada katika maule ukiifanya ina fadhila kubwa zaidi kwa sunna hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi huona mathalan kama sadaka, wengi hutaka kutoka kwenye Ramadhani kadhalika, wakati watu wameghafilika hawakumbuki, ifanye wewe. Wengi hufanya mambo kwa muda maalum, wakati watu wameghafilika, ifanye, huwa ina fadhila kubwa zaidi. Ndivyo anavyoashiria Bwana Mtume sallam. Wa min al-asbab aidan anna al-a'mal turfa'u ila Allah fi hadha ash-shahr. Katika sababu nyingine iliyotoa Bwana Mtume sallam kufanya amali ziada ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuwa amali za waja hupandishwa ndani ya mwezi kama huu. Fakana sallallahu alayhi wasallam yuhibbu an yurfa lahu amalun salih fihi, alikuwa apenda Bwana Mtume sallam ndani ya mwezi kama huu wa Shaaban apandishiwe amali zake zikiwa njema. Faqad rawa al-Imam an-Nasa'i min hadithi Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhuma, amepokea al-Imam an-Nasa'i kwa hadithi al-Imam an-Nasa'i kutoka kwa Zaid ibn Thabit, Usama ibn Zaid bin Thabit radhiyallahu Mwenyezi Mungu ziwe juu yao, asema qultu ya Rasul Allah, nilimwambia yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lima lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban, sikuoni miezi mingine ukifunga kama unavyofunga mwezi wa Shaaban. Qal dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa 'amali wa ana sa'im. Asema nilimuuliza mbona sikuoni miezi mingine kufunga kama Shaaban? Faqal, akasema Bwana Mtume sallam, huu ni mwezi ambao kwamba watu husahau Amali ambayo kwamba husahau watu mwezi kama huu baina ya Rajab na Shaaban. Akikusudia nini Bwana Mtume sallam? Kwanza, kwa wale wenye kusema mathalan Rajab haina fadhila yoyote wala haina amali zozote, hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inawasuta hadithi kama hii, kwa sababu asema Bwana Mtume sallam ni mwezi ambao kwamba husahauliwa na watu, na watu waliokusudia hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Waislamu. Ndio maana akaweka mifano baina ya miezi hii miwili, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, ni mwezi uko katikati ya Rajab na Ramadhani, watu husahau. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifananisha miezi hii miwili Rajab na Ramadhani kwa sababu watu waliokusudia hapa ni waumini walikuwa wakifunga, hata maswahaba walikuwa wakifunga sana Rajab na Ramadhani kushinda kufunga miezi mingine, wakiisahau Shaabani. Ndio Bwana Mtume sallam akikusudia. Ama ukisema katika ujahilia Ramadhani ilikuwa haina cheo chochote katika Makureshi wala nini wengine katika Waarabu. Katika ujahilia kabla alislam ma kana li Ramadhani maziya, haikuwa na athari yoyote kabla ya Uislamu. Ilikuwa ni mwezi hauna faida yoyote. Kwanza ulikuwa ni mwezi wenye ukame na jua kali, ilikuwa haina faida kabla. Lakini kusudi la Bwana Mtume sallama kusema watu wamesahau mwezi huu baina ya Rajab na Ramadhani ni kuwa hawakusudia Waislamu walikuwa wakifunga, maswahaba wengi wakiadhimisha Rajab na wakija kuadhimisha Ramadhani, kwa kuwa Ramadhani imekuwa ni faradhi kwao na Rajab ni mwezi mtukufu, ikawa Shaabani hukawa kaghafilika. Hili ndilo kusudio la hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha amwambia Usama bin Zaid, amwambia watu hughafilika, wa huwa shahrun, na huo mwezi wanaoghafilika ndani yake, turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, hupandishwa amali za waja kwa Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, mimi napenda ikipandishwa amali yangu huwa nimefunga. Ikipandishwa amali za mwaka mzima, kila siku amali za waja hupandishwa kwa Mwenyezi Mungu. Kila wiki siku ya Alhamis, katika hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallam, amali za waja hupandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwaka amali za waja hupandishwa ndani ya mwezi wa Shaaban, kwa hadithi sahihi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akusudia atamani na yeye apenda zitakapopandishwa amali, basi yeye amali zake zinazopanda katika mwezi huo kuwa yuko katika ibada ya saum, anafunga. Kisha kumaanisha hisabu yote ya mwaka hufungwa kwenye Shaabani, zikapandishwa zile amali. Angalia, hufunga mwezi, hufunga mwaka wake kwa kufunga, yani hisabu ya mwaka anamaliza kwa kufunga, na hisabu ya mwaka anaanza kwa kufunga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu baada ya Shaabani huingia Ramadhani, ikawa ni kufunga faradhi, kisha akafunga na sunna hii ya Shaabani kumaliza mwaka, ikipandishwa amali, mwaka wake alianza kwa ibada na anamalizia kwa ibada. Ndivyo alivyokuwa akitaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa ahadith allati waqa'at fi hadhihi ash-shahr, min al-ahadith allati waqa'at fi hadha ash-shahr, katika matukio yaliyotukia ndani ya mwezi huu wa Shaabani, mbali na hilo la kuwa Bwana Mtume sallam akifanya ibada ziada, fi al-ashir min Shaaban sanata 2 lilhijra, wa qila qabla ghazwat Badr, فرض الله عز وجل على المسلمين الصيام شهر رمضان. قال ابن كثير رحمه الله: وفي الشعبان فرض صوم رمضان وفرضت لأجله الزكاة الفطر قبيله بيوم. Asema katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shaabani, katika kauli moja siku ya 10, katika kauli nyingine ni siku ya mwisho ya mwezi kama huu wa Shaabani, kama alivyosema Imam Ibn Kathir, ikafaradhishwa somo ya Ramadhani kabla ya vita vya Badri, yani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili kabla ya vita vya Badri.
Kukafaradhishwa mwaka wa pili wa Shaaban, mwaka wa pili wa hijra ya Bwana Mtume sallam, kukafaradhishwa saumu ya Ramadhani. Kufunga saumu ya Ramadhani amri yake ilifaradhishwa ndani ya mwezi kama huwa Shaabani, kuwa Mwenyezi Mungu amewapa amri mfunge, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, atakayeshuhudia mwezi huo wa Ramadhani basi anafunge. Ilikuja amri hii ndani ya mwezi wa Shaabani, na ikaja vile vile amri ya zakatul fitri ya kuiambatanisha na Ramadhani katika mwezi huu wa Shaabani kabla ya kuingia Ramadhani. Ndipo ilipoingia Ramadhani, Bwana Mtume sallam akatoa hutuba yake ilikuwa mashuhuri kwenye usiku wa 29 au 30 ya mwezi wa Shaaban, akawaeleza watu kuhusu faradhi iliyofaradhishwa na Mwenyezi Mungu kuhusu kufunga na vipi walivyokuwa wakitakiwa. Kwa hivyo ndani ya mwezi wa Shaabani kumepatikaniwa kufaradhishiwa sunna, ni fardhi kama hii kubwa ya nguzo kubwa ya Uislamu ndani ya mwezi kama huu, ni katika utukufu ambao kwamba unapatikana ya mwezi kama huu wa Shaaban. Wa fi thani min Shaaban sanati al-khamisa lilhijra kanat ghazwat Bani al-Mustaliq au Bani Rumaisa min ahdi asma'i. Katika mwaka wa 5 wa hijra tarehe 2 ya mwezi wa Shaaban, Bwana Mtume sallama yuko katika mji wa Madina, kaja habari kunao mfalme wa Bani al-Mustalik amejipanga kuja ataka kuvamia Madina, na amekusanya kundi la watu katika makabila ya Arabu kuja kuvamia Madina. Bwana Mtume sallama akatumana habari kwenda kuchunguza, ikaonekana ni kweli kunao mpango kama huo, wataka kuja kumvamia. Basi akakusanya jeshi la haraka Bwana Mtume sallam, haraka haraka wanakwenda kujihami kabla wale hawajaingia kuwavamia katika mji wa Madina. Bani al-Mustalik wamejipanga. Kusikia habari hizo, Mtume sallam ashatoka kutoka Madina, wakaingia hofu wale wengine, wakaacha wakawaachia Bani al-Mustalik vita vya wenyewe, kwa kuwa walikuwa hawajajipanga. Wamesikia Mtume sallam tayari na habari na ashatoka, wakaingia hofu. Na Mwenyezi Mungu alikuwa akiingiza hofu ya maadui, maadui wakiingia hofu kumsikia Bwana Mtume sallam. Akaondoka yeye mpaka kufika Bani al-Mustalik, wakapambana kwa muda. Bendera la Waislamu Muhajirin limebeba Sayyidina Abu Bakar bin Siddiq, na bendera la Ansari limebeba na Saad bin Ubada. Wakaelekea mpaka kufika kambi katika Bani al-Mustalik, wakaweza kupambana nao na wakashinda, wakatoka na ushindi wakati ule. Mmoja katika waumini ndio walipatikaniwa na nini musiba kwa Waislamu, walipoteza mmoja katika waumini, tena kwa bahati mbaya, sikuwa ni kwa sababu ya vita, la, kwa bahati mbaya imekuwa ni katika wao kwa wao wenyewe. Bani al-Mustalik wakaweza kukomboa na kutoka na ushindi, wakawateka baadhi ya watu. Miongoni mwa waliotekwa ni mmoja katika mateka ilikuwa ni Ummina Sofia binti Huyai, mama yetu katika waumini Sofia binti Huyai. Alipotekwa ni katika kisa kirefu, Bwana Mtume sallam akawa ni mwenye kumuoa, ikawa ni sababu ya wote kuachiliwa huru walokuja katika Bani al-Mustalik, zaidi ya 100 na kadhaa, watu wengi sana katika Bani al-Mustalik wakisema hawa ni mashemeji zao umma. Kwa hivyo Mtume sallam ashamuoa Sofia binti Huyai, ikawa hakuna tena illa ni kuacha huru wote hawa, wakaachiliwa huru wote kwa kuwa Bwana Mtume sallam ameoa. Kwa nini vita vya Bani al-Mustalik viwe na umuhimu? Yana mafundisho makubwa katika vita hivi vya Bani al-Mustalik. Kwanza, huku kuachwa huru wote kabila kwa sababu ya kuwa wamekuwa ni mashemeji zake Bwana Mtume sallam, kwa taadhima walikuwa nayo maswahaba ridwanullahi alaihim. Huko ni mbele tumekimbia, turudi nyuma huku kwenye vita. Kuna wanafiki walikuwa kwenye vita hivyo wameingia chini ya uongozi wa Abdullah bin Ubay bin Salul, ambao Mwenyezi Mungu amedhihirisha uovu wao ndani ya vita hivi vya Bani al-Mustalik. Kwanza katika vita hivi ndio alipokwenda Bwana Mtume sallama, yuko na Sayyidatuna Aisha, yuko kwenye kambi, mara mkufu wake ukaanguka ukapotea. Wakati wa kuutafuta ikawa hakupatikana, watu wameondoka msafara.
Akaja akapata msafara umeondoka, akakaa Sayyidatuna Aisha asubiri. Alipokaa kusubiri, Safwan bin Mu'attal yuko nyuma, amewekwa kwa amri ya Mtume. Akaja akamuona kuna mtu, akifika ni Sayyidatuna Aisha, akamwambia haya, akaweka ngamia pale, akapanda Sayyidatuna Aisha ama farasi, akapanda juu, kisha akawa yeye hutembea kule nyuma, farasi kenda hataki kulekea, yeye yuko nyuma kabisa, wala hawakuzungumza hata neno moja mpaka kufikia msafara ulipokuwa. Wa kwanza alipoona Abdullah bin Ubay bin Salul akiangalia asema, ha ma salima hadhihi min hadha, hakusalimika huyu. Akaanza hadithi ya ifk, kumtaka kumshambulia Sayyidatuna Aisha tangu pale pale, sema huyu hakusalimika, na Safwan bin Mu'attal hakusalimika. Pamoja na masikitiko makubwa yakaenea mambo. Hadithi ya ifki ni masala marefu, imeshuka aya zaidi ya 15 kuielezea na kumtoa Aisha katika uovu wa hakukusudiwa. Mwenyezi Mungu akamtakasa kuwa hakuwa muovu Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha wa arda. Imekuja na walioeneza baadhi, kuna Waislamu wengine walioeneza ile chuki, wakazieneza zile habari za urongo. Kunao kina Mistah bin Uthatha, huyu alikuwa akiangaliwa hasa na Sayyidina Abu Bakr Siddiq akimpa usaidizi. Mistah bin Uthatha akawa hueneza zile habari. Kuna Hassan bin Thabit, alikuwa mwema katika Waislamu wazuri, lakini alieneza. Kuna Amna binti Jahshi, huyu alikuwa ni shemeji yake Mtume, kwa sababu ndugu yake alikuwa ameolewa nini, Zainab binti Jahshi ameolewa na Bwana Mtume sallam. Yeye kueneza kwake kubwa ilikuwa sababu kuwa apate dada yake apate nafasi kusonga mbele, ili Aisha kwa kuwa ile mahaba Aisha yapungue, Zainab binti Jahshi pengine atasonga mbele. Amna binti Jahshi akahueneza yale maneno. Miongoni mwa watu wale ambao kwamba waliadhibiwa hawa watatu, Mistah bin Uthatha, Hassan bin Thabit, Amna binti Jahsh, hawa walipigwa viboko 80 kwa sababu ya kueleza yale maneno. Walipigwa viboko 80 kwa sababu ya kueleza yale maneno. Ama Abdullah bin Ubay, huyu hakupigwa. Yeye alikuwa rais munafikina, ajulikaniwa huyu ni unafiki wake, huyu ameandaliwa na Mola wake litakalo kumpata. Hakukoma hapo tu katika haya kueleza, akazusha rabsha mpaka karibu kupiganiwa baina ya Ansari, Aus na Khazraj. Mtume akayatuliza, kisha akarudi. Kila akikasirika huwa, yani bado mna mambo ya kijahili na mimi niko baina yenu. Mtume akikasirika na wao akaeleza kwa namna, wakatulia. Abdullah ibn Ubay bin Salul raisul munafiqina hakuridhika, awaambia watu, mwaona natija yake, mumewakaribisha watu sasa wamekuwa ni waovu, wawashinda nyinyi wenyewe. Akatoa maneno maovu, asema mbwa wako mlishe sana, akishakuwa mkubwa atakuja kukula mwenyewe. Yale maneno ya kumwambia, kumlekezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakasirika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akatoa maneno yalikuwa maovu zaidi, asema la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhall, tukirudi Madina wale wenye nguvu watawatoa madhalili dhaifu wa mji, amekuja kisha kututawala. Walipoingia Madina, Sidna Umar amechemka, ataka kummaliza, amwambia la, mwanawe Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul ndo alosimama katika mlango wa Madina, amwambia wallahi anta al-adhallu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam fala tadkhul al-madina hatta ya'dhana laka rasulullah sallallahu alaihi wasallam au aqtulak, hutoingia katika mji huu mpaka akupe ruhusa mtume au nikumalize. La, hungii, wewe ndo dhalili, muombe msamaha bwana Mtume sallam. Mpaka alipopewa idhni ndo akaingia katika mji wa Madina. Katika vote hivi ni katika mwezi wa Shaabani kudhihirishwa uovu wa wanafiki walivyokuwa ndani ya mwezi kama huu. Ilipokuwa tukio hilo la Sayyidatuna Aisha amepoteza mkufu wake, ndio kukatolewa ruhusa ya tayammum, kwa sababu wakitafuta uko wapi mkufu, kisha wametulia hawauoni, wamekaa. Aisha amechelewesha msafara ulikuwa ukimtafuta kumsubiri, wamekaa hawajui ende wapi, hakuna maji. Masahaba akamlilia Mtume, watu wamlalamika, Aisha, ona umefanya nini? Babake kenda mkali, ona umefanya nini? Umechelewesha msafara, hakuna maji, dhiki. Aya pale pale ikashuka.
Hakuna maji basi mtatayammam. Ikawa ni fursa kwa umma mzima imepatikaniwa kwa sababu ya tukio kama hilo. وفي شهر شعبان تحولت القبلة إلى الكعبة بعد سنة ونصف من صلاة إلى بيت المقدس. Katika mwezi wa Shaabani ulibadilika kibla, na hii tutaizungumza kwa urefu pengine katika khutba zitakazokuja za nisfu Shaaban, khutba ya siku za nisfu Shaaban. Ilibadilika kibla katika siku ya 15 kama ilivyopokewa na wengi katika nini mufassirina walivyoieleza kuwa ni katika siku ya 15 ilibadilika kibla kutoka Masjid al-Aqsa mpaka Masjid al-Haram ndani ya mwezi wa Shaabani. Waislamu kwa muda wa mwaka na nusu au miezi 17 walikuwa wakiswali wakielekea Masjid al-Aqsa. Ikateremka aya kad nara takalluba wajhika fi as-samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-harami wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Ikawa ni sababu ya kuwajua waumini na sio waumini. Kule kubadilika kibla ina mafhumu makubwa na mafunzo makubwa kwa umma, kujulikaniwa waumini ni kina nani na sio waumini ni kina nani. Hiyo ilitokea katika mwezi wa Shaaban. Wa fi shahr Shaaban wulida Abdullah bin Zubair, ndani ya mwezi kama huu amezaliwa Abdullah bin Zubair. Wamezaliwa na wengi, hata wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kina Hasan na Husaini ndani ya mwezi wa Shaaban. Lakini kwa nini hasatan Abdullah bin Zubair kumhusu katika khutba hii? Huyu ndo wa kwanza katika muhajirina kuzaliwa ndani ya Madina, baada ya kuwa Makureshi walikuwa wakiwaambia Mayahudi wamewaroga nyinyi, hamtozaa tena ndani ya Madina. Alipozaliwa Abdullah bin Zubair, farihu bihi farhan shadida, walifurahika wote Waislamu furaha kubwa, liannahum qila lahum inna alyahuda qad sahartukum fala yulad lakum, kama rawahu al-Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari atusimulia ilikuwa ni sherehe kubwa kwa Madina kwa Waislamu, kwa sababu walikuwa wakiambia Mayahudi wameroga, hamzai tena. Abdullah bin Zubair bin al-Awwam amezaliwa, wakafurahika mtoto wa Asma huyu. Kumbuka Asma amemzaa huyu wakati wa hijra ya Bwana Mtume sallam, akizunguka yeye wakati wa hijra, akizunguka Makka akiwasaidia, huku ana mimba yake akipanda mpaka mlima Ghari Thauri akiwapelekea maji na chakula baba yake na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi shahri Shaaban tuwfiya habibu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ndani ya mwezi kama huu amekufa kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani? Uthman bin Mad'un. Uthman bin Mad'un, kwa nini hasatan kumtaja yeye? Huwa awwalu man dufina bil Baqi, yeye ndo wa kwanza alozikwa ile makaburi makubwa ya Madina, Baqi. Uthman bin Mad'un alipokufa, Bwana Mtume sallama akenda akachukua jiwe lilokuwa kubwa kando akaliweka, asema hii nataka alama nijue wapi nimemzika ndugu yangu ili nizike jamaa zangu karibu na yeye hapa. Na kweli mpaka leo nenda Madina, kaburi la Uthman bin Mad'un kilimaliza ni familia ya bwana, watoto wake, wajukuu na wengine wako pale pale, wamekaa karibu na wengine katika ulama, lakini khas wamezunguka baada ya kaburi la Uthman bin Mad'un, wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wake, wajukuu na baadhi wamezunguka pale karibu zaidi na kaburi la Uthman bin Mad'un ni kaburi la Ibrahim bin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ومن الأحداث التي وقعت في شهر رمضان المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار. Kule kuchanguliwa hawa ni muhajirina na hawa ni ansari, wakawekwa ndugu, ilitukia ndani ya mwezi wa Shaabani baada ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akachukua huyu muhajiri na huyu ansari akaweka, ukawa udugu wa kufaana, ukawafaa udugu ule mpaka kiyama, watu wakawa hupendana, kila mmoja na ndugu yake. Ni udugu ambao kwamba haujapatikaniwa katika umma kama ule aliofanya Bwana Mtume sallama baina ya muhajirina na ansari alipoingia Madina, ulitokea ndani ya mwezi wa Shaabani. Wa anna al-adhana shuri'a fi hadha ash-shahr aidan, hatta adhani hii tunayoitana kwenye swala ilianza ndani ya mwezi wa Shaabani. Adhan ndani ya mwezi wa Shaabani. Kabla ya hapo Waislamu wakikusanyika, saa imefika, wakija msikitini mpaka haya simameni swali, kusimama. Kabla hakuna adhana, hakuna ikama, mpaka ilipofika ikaja kama ndoto. Kwanza akaota masahaba baadhi, kisha akafundishwa Bilal akaadhini, ikawa ndani ya mwezi wa Ramadhani kwanza ndio ikawa ni sheria kwetu adhana. Wa fi lailati nisfu min Shaaban al-mubarak urida fi fadliha Iddat ahadith majmu'iha yadullu ala anna laha asl. Ndani ya mwezi wa Shaaban, katika nisfu Shaaban, kuna fadhila kubwa za hadithi zilizopokewa kama tulivyotaja, tutaieleza katika khutba zinazokuja baadaye. Na wayaqulu al-Imam al-Qastalani fi al-Mawahib al-Laduniyya anna fi hadha ash-shahr unzila qawluhu ta'ala ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Al-Imam al-Qastalani asema katika mwezi huu wa Shaabani imeteremka kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Unzilat fi hadha ash-shahr fastaghfiru fihi min salati was-salam ala al-habib al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Zidisheni zaidi, ndio mwezi ulioteremka. Hii ni amri, mtu na asichukulie tu, ni amri iliyotoka kwa Mola. Asema, enyi mlioamini, sallu, ni filu amri hii tuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sallu alayhi wa sallimu taslima, mswalieni na mtakie rehma kwa wingi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyokuja ndani ya Ramadhani, sote hutaka kusoma Qur'ani kwa wingi kwa kuwa ni mwezi ulioteremka. Ndani ya Rabiul Awwal hufanya miladi kadha, ndani kila wakati na msimu wake. Basi tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya mwezi kama huu ulioamrishwa kuwa tumswalie kwa wingi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum.